Kumi Asubi.
Yeah.
Kwa kweli nimefurahi sana kuwa hapa.
Yeah.
Nakumbuka siku moja baba nilimsikiza kwenye redio akiwa anahubiri.
Yeah.
Nikafuatilia sana mahubiri yake.
Yeah.
Mume wangu aliniacha miaka 7.
Mwaka alikuacha miaka 7.
Akaondoka kabisa akaenda Uganda.
Kaenda Uganda.
Miaka 7.
Nini kimetokea?
Sasa siku moja nikakupigia simu ukiwa unahubiri redioni, nikakupa maelezo yote.
Nilikuwa nahubiri redioni, ukanisikiliza.
Ukawa unahubiri.
Nahubiri, ukanipigia simu.
Nikaongea maneno nilikuwa kama vile yananigusa mimi.
Ningekawa nakugusa, sogea hapo kidogo. Nini katokea?
Baada ya hapo nilipokupigia simu nikakwambia kwamba mume wangu tuliachana miaka 7, lakini wakati nataka kurudi inaonekana kama vile kuna kitu kinatutenganisha naye.
Yeah. Yeah. Sawa. Kwenye redio tukazungumza.
Ukaniomba nije mahali hapa.
Sawa.
Nikaja, ilikuwa siku ya Jumanne, nikakuta bado hapa wanatengenezwa wanaweka mola.
Hapa miaka mingi kidogo.
Walikuwa wanamwaga mwaga mola.
Sawa.
Nikaja nikakuta mtumishi mmoja akaniambia umeenda ziara.
Sawa.
Nikasema lakini hapa ni mahali sahihi.
Sawa.
Yaani kile ulikuwa ukihubiri ile redio ya Divine nilikuwa nasikiliza.
Sawa. Sawa.
Nachukua mikono yangu naweka kwenye ile picha ya mume wangu.
Unabandika mikono yako kwenye picha.
Nabandika, yani nafuatilia, yani kile ulikuwa ukihubiri tu nasikia ni kama vile naguswa sana.
Sawa sawa.
Nikawa nafanya tu kwa vitendo.
Sawa.
Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 8 kipindi cha sensa akaja.
Yeah. Sawa. Karudi mwanaume.
Akaja kabisa yeye mwenyewe kabisa akaja, akarudi nyumbani.
Sawa. Sawa.
Lakini kama nasikia nina deni. Sasa lakini pale nisipoenda kurudi pale kwa kweli nitakuwa namkosea Mungu.
Sawa.
Na nishukuru kwa hiki. Kwa kweli baba, Mungu akubariki sana.
Sawa. Asante. Kwenye redio mama amerudi baada ya miaka 7 amepotea, amerudi nyumbani, lakini mama akaona hawezi kukaa nyumbani mpaka aje kufanya ibada mahali hapa. Kwa hiyo umeshafika. Asante, Mungu akubariki sana. Na shida ni nini Eli?
Nilichomaga sindano nikiwa mtoto.
Ulisoma na sindano ukiwa mtoto. Bwana Yesu akakuumiza.
Ukapata stroke.
Sawa, pole. Asante. Binti yetu, tumekubali kuja kukuabudu wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Futa majina yetu kwenye kitabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Juliet Charles, niko hapa Kahama zaidi ya miaka 6, nasali kanisa la KKKT Mzeituni.
Keketi. Sawa, umefikaje kwetu?
Nilikuwa na kakaangu Dani miaka mingi, changamoto nyingi tunaongea, akanishuhudia kuhusu mahali hapa.
Yes. Yeah. Sawa.
Nikawa nasikia sauti kwamba nije, baadaye nashindwa.
Sawa.
Lakini nikasema ngoja nitafakari, Mungu anionyeshe mahali sahihi pa kuabudu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nimekaa muda mrefu, Alhamisi nilifika mahali hapa, nikapokelewa na mchungaji, nikafanyiwa maombi.
Sawa. Mchungaji.
Kwa hiyo leo ni siku ya 4.
Na nani anataka kuchukua nafasi ya mchungaji? Asante. Karibu sana. Ndio.
Na huyo aliyetoka kuongea ni mdogo wangu, mama zetu ni ndugu.
Sawa.
Nilimpokea mimi kwangu, sasa hivi yuko kwake.
Sawa. Asante. Kwa hiyo umepata maamuzi kwamba hapa ndo umefika kwa baba Miale ya Moto.
Ndio.
Kabisa.
Asifiwe kanisa.
Ndio. Amen.
Mimi kwa majina naitwa Martha, nimetoka mkoa wa Manyara, nimekuja kusalimia ndugu zangu wapendwa wa Mungu.
Sawa. Amen.
Madhabahu ina nguvu.
Sawa.
Ninasali KKKT, lakini madhabahu ya hapa ina nguvu.
Come on.
Kwa kila mmoja anayemwamini Yesu kuwa ni Bwana wa maisha, madhabahu ya hapa ina nguvu.
Come on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asante. Umetoka Manyara.
Nimetoka mkoa wa Manyara.
Toka Manyara. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyiramba, nimekuja kumsalimia mdogo wangu Agnesi Andrea mahali popote alipo, apunge mkono.
Asante. Barikiwa Agnes. Asante. Barikiwa sana. Anasema madhabahu ina nguvu. Bila shaka kuna kitu amekisikia akiwa kwenye madhabahu hiyo. Asante, Mungu akubariki mama. Karibu. Brother.
Mahala pale utakwenda kuvunja kila agano ambalo pengine lilikuwepo huko nyuma, na wewe unaishi kama Mkristo pasipo kujua misingi. Unajua baba yangu mimi mpaka saa hizi ni mganga wa kienyeji.
Baba ni mganga wa kienyeji.
Yaani na mwanangu wa kwanza ni mganga wa kienyeji.
Mganga na
Kazi yangu na hivyo vitu vinaniuma sana muda mrefu, kila nikijaribu, lakini nimekuja kugundua nyuma yangu kuna vitu bado vinajaribu.
fuatilia. Lakini hii umeibeba.
Na hizi ni madhabahu na umekuwa ukiitwa mara nyingi sana, kwa sababu baba akishakuwa mganga manake ameoteshwa na mizimu ili awe mganga. Sasa nini kinatokea? Akishaoteshwa na mizimu, ile inakuwa ni maisha ya kizazi chote. Hata wale ambao hawajazaliwa huwa anawaweka kwenye madhabahu akiwa anajua kuna time wanaweza wakazaliwa, yeye labda yuko mahali hajajua, lakini maadamu ana kizazi, kupitia kizazi chake kuna watoto watazaliwa, anaanza kuwapanga kwenye madhabahu. Ndio maana anatamka na kizazi chake ambacho ni wewe. Ndio maana ametamka wewe, na wewe hujapona kwa sababu ile madhabahu ilikuwa inakutafuta kila mara mpaka uende pale. Lakini kwa kuwa sasa alitamka na kizazi chako, ndio maana unaona mtoto wake ametangulia kuwa mganga wa kienyeji, mzaliwa wa kwanza, hata wewe ulikuwa ukitafuta. Sasa unapoona nafukua hivi vitu, maana yake natafuta hiyo hali inayotafuta watu kuwaweka kwenye zile madhabahu na kuzivunja ili tubaki kwenye agano la Kristo. Na atukuzwe Jehova ambaye amekuleta na kuhakikishia hata uzao wako. Ndio maana nimesema andika, tutaunyakua kutoka kwenye mikono yao, utamiliki kutoka. Mmeiona kazi ninayofanya watumishi wa Mungu. Nikiwa nasema mnaweza kufikiri jamaa yuko anapiga story pale, lakini babake ni mganga wa kienyeji. Mzaliwa wake wa kwanza tayari naye ni mganga kupitia kazi ya babu yake, lakini na yeye anakaa kwenye Ukristo kitubio, huwa tunakaa Romans.
Kwa majina naitwa Esther John, ni mwenyeji wa hapa Kahama, mtaa wa Mlungula. Mimi kufika kwangu hapa, kwanza niseme mimi ni muumini wa kanisa la Wasabato. Nina miaka kama minne nimesimama kwenda kanisani kulingana na changamoto ya maisha yangu.
Sawa.
Nilikuwa namsikiliza mtumishi Mwamposa, nikawa najiungamanisha kwenye redio kumsikiliza, nikawa nafuata taratibu zake anazonielekeza.
Sawa. Ndio.
Nikaja nikamsikia na ili kanisa kwamba kuna mchungaji anaitwa Kanyambo,
Sawa.
nikaona nifuatilie
Yeah.
masomo ya mtumishi. Basi nikasema hivi, hili kanisa kwa kama iliko sehemu gani?
Yeah.
Jumatano niliondoka kwangu nikaelekea kanisa la pale Mnazi Mmoja Mihogo, naulizia hili kanisa liko sehemu gani, huyu mchungaji yuko sehemu gani? Basi wakanielekeza yuko pale chini ya makaburi. Alhamisi nikaja hapa moja kwa moja kulitafuta hili kanisa, nikamkuta muumini ambaye alinipokea mdada pamoja na mtumishi mkaka hapa, tukajiunganisha kwenye maombi. Kidogo nilitoa matatizo yangu yanayosumbua, akanifanyia maombi. Pia nina wifi yangu ambaye amefikia kwangu, alikuwa anaumwa sana, tumekuja naye, namuomba aje hapa mbele kidogo amshukuru Mungu, angalau kidogo tumpe Mungu shukrani hata ya maneno. Jamani, tumwaibishe shetani kwa vile tumepata uponyaji.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Anaonekana tumbo linamsumbua, alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda wa miezi miwili akiwa kule nyumbani kwake Salawi.
Yeah. Sawa.
Alipokuja kwangu alikuwa na mganga wa kienyeji, wanaenda moja kwa moja kwa huyo mganga anaishi Runzewe.
Yeah.
Mimi nikawazuia, jamani, hasa kama tumbo linamuuma hivyo, alafu alikuwa anatoka na damu ndani ya mwezi mzima, damu inatoka mabonge sana, kila siku damu inatoka nyingi. Nikamwambia jamani, hebu Wa kwenda kuchukua vipimo kwanza tuone tatizo ni nini, hata kama
Nini kimetokea sasa mpaka mnataka kushukuru?
tunashukuru tu kwa maombi tunayofuatilia. Kwa kweli Mungu anasaidia na uvimbe ule tulifanyiwa operation ukawa umetolewa na kizazi akawa ametolewa.
Na kizazi ameshazaa watoto.
Ana watoto 7.
Yeah.
Hasa kulingana na ile hali ya kurudi kwake imeshindikana. Mganga anamwambia haiwezekani kurudi kwako, maana tuna njia zote zimezibwa, hata pale pa kufikia kwako wamepaziba, huwezi ukarudi tena.
Mganga.
Mganga huyo. Sasa tukasema haiwezekani, sisi bora tufanyeje? Tujiungamanishe kwenye maombi, tumwombe Mungu atufungulie na zile njia zifungue, tufuatie maombi tu, aturudi tena kwa waganga.
Sawa. Amen. Lakini mama, unapenda kurudi kule nyumbani kwako?
Napenda kurudi.
Lakini mganga alishakwambia huwezi kurudi, njia zimefungwa.
Aliniambia kwamba
Simama hapo. Simama hapo.
yaani mpaka tutengeneze dawa ndio uende huko.
Anasema ukienda huko unaenda kufa mpaka atengeneze mpaka atengeneze njia.
Na ugonjwa ulijirudia. Mpaka atengeneze njia, kuchanja niweke na dawa.
Na wewe una kuchanja kuwekea na dawa ndio urudi. Sasa na wewe unapenda kurudi nyumbani.
Mimi napenda kurudi nyumbani.
Unaamini mganga au unaamini madhabahu?
Naamini madhabahu tu.
Sasa unarudi nyumbani, hakuna shida. Mungu ni mwema, si ndio?
Sawa.
Ulikuwa umeshaokoka?
Nilikuwa ni Mkristo.
Nikawa Mkristo, lakini naenda kwa mtaalamu eti. Pole sana. Na wewe umeamua kuokoka?
Nimeamua kuokoka katika madhabahu hii.
Sawa sawa. Alikuwa na kutibu na wewe?
Hapana,
Wewe mganga wako ni nani?
ni kipindi cha nyuma, kipindi toka nimesimama kwenda kanisani, mambo yakawa mengi kwa kweli, nilijihusisha na mambo ya uganga.
Ukawa unamwona mtaalamu. Sawa sawa. Haya basi. Na mtaalamu. Lakini umemkana leo mtaalamu.
Leo nimemkana shetani, naomba nimwaibishe mbele za madhabahu hii.
Sawa. Sogea hapa. Leo unarudi nyumbani kwako. Huyu anakaa kwenye madhabahu ya Kristo. Tunafuta na alama za chale zote hizi ambazo mganga amekuwekea. Kila kitu kitakuwa sawa. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Atia Lichilapsi, natokea Igomeni.
Sawa.
Nimekuja kwenye madhabahu hii toka Jumanne mpaka leo Jumapili. Niko pamoja na mume wangu Bwana Barnaba.
Mke wako yuko? Ah, kumbe mmekuja pea. Asante. Barikiwe sana. Asante. Wewe ndio unazaa yule mtoto ambaye ni mganga? Ah. Sawa. Ndio dada.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jovina.